So niliomba Mheshimiwa Rais ruhusa, akanikubalia leo Thursday nitoke ofisi nije kwa watu wa Emurua Dikirr constituency, na amenituma na salamu zake nyingi. Mnapokea salamu za rais? Hai, leo hatuwezi wacha dola, si namna hiyo? Na ni Emurua Dikirr yote tunaenda wote kwa debe kupigia dola kura. Niko kwa kazi ya usalama wa nchi yetu, kazi ya usalama ya nchi yetu. Na kwa sababu mimi niko kwa docket ya defense, I have the advantage ya kujua mashida ya utovu wa usalama ambayo iko kwa nchi jirani na sehemu kwingi hii dunia ambayo tuko hapa. Mimi ninajua mambo ya insecurity vile inahangaisha watu, nchi nyingi zimeenda chini kwa sababu ya utovu wa usalama. Lakini Mungu ametubariki Kenya, tuko na usalama. Lakini kuna wale wanataka kucheza na usalama ya nchi ya Kenya. Kuna watu wanataka kucheza na usalama wa nchi ya Kenya. Na mimi sijui kama wako na nchi alternative country ya kwenda. I don't know if we have people in Kenya who have an alternative home. Watu wa Dikirr, do you have an alternative home? Sisi ni watu wa Kenya. Wale wanatumia vijana wetu kwa mambo ya goonism, wale wanatumia vijana wetu kwa mambo ya maandamano, na ni maandamano ya uongo, kwa sababu sio William Ruto amesababisha mafuta kupanda kwa dunia nzima. Surely ni Mheshimiwa William Ruto amepandisha mafuta dunia mzima? Na si wale wanaambia vijana waende kwa streets kwa sababu ya bei ya mafuta, si wanawadanganya? Na hawa ni watu ambao hawapendi nchi yetu. Na tunataka kuwaambia we have no alternative country. We only have one country. And we will guard the peace of our country against our hearts. Tutashikilia amani ya nchi ya Kenya against our hearts. Na wakae wakijua namna hiyo. Na wananchi, tusikubali watu wa kutuletea mgawanyiko wa ukabila. Sisi ni watu moja, tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais kuleta economic transformation ya nchi yetu. Hatuna nafasi ya distraction. Vijana tunawaomba mkatae kama vile mlikataa juzi maandamano, twende namna hiyo. Let us stay focused in the development of our country. Tumekubaliana tutapanga economic empowerment. Hiyo ndio assignment kubwa Mheshimiwa Dola uko naye. Tutapangia kina mama economic empowerment. Mimi mwenyewe nitasimamia tukishikana na mbunge wenu hapa na mama county ili tufanye a mega economic empowerment ya kina mama Emurua Dikirr kila ward, kwa sababu tunajua tukiwapea kitu kidogo maisha inabadilika. Si tutashirikiana pamoja? Na Mheshimiwa Rais ameshamtuma mama county, lakini nimemwambia mama county atangoja tujipange, tukuje kwa njia ya uzito, tukuje kufanya hiyo mambo ya empowerment.
Na tumekuja kusema ya kwamba sisi ni kitu kimoja, tukiongozwa na Waziri Soipan ambaye anasimamia amani Kenya na nje ya Kenya. Ile docket ambayo Mheshimiwa Soipan amepewa sio docket ya kuchezea. Hii ni docket ambayo mwanamke hajawahi simamia, lakini kwa sababu tumepata msichana ambaye ni mrembo, ambaye ako na akili sawa, ambaye anaelewa kazi yake, Mheshimiwa Rais akaamua ampe nafasi ili aweze kusimamia wanajeshi wote katika nchi yetu ya Kenya. Tumekuja na yeye kwa sababu tunapenda amani. Tumekuja kwa sababu tunapenda Dollar Line. Tumekuja kwa sababu tunapenda kijana anaitwa Buluu.
Lakini tulipiga kura ya nomination on 27th na tukapata mjumbe ambaye ataenda kusimama tarehe 14 katika tikiti ya UDA. Mimi kama kiongozi mmoja katika chama chetu cha UDA, tukakuja siku ya leo ili tuje tuambie watu wa Emurua Dikirr na tuombe mtoto wetu Dollar Line, tuombe mtoto wetu Blue, tuombe hata huyo mtoto wetu ambaye anasimama DCP, tukisema ya kwamba sisi hatuko na chama mbili, tuko na chama moja ambaye ni UDA. Kwa sababu bila amani hakuna mahali tutaenda. Wale watu wanaumia ni wakina mama na watoto wetu. So sisi hatutaki vita. Kuna huyo mjamaa mmoja ambaye ako huko, ambaye kila mara akifungua mdomo anasema watu wangu. Je, ukisema watu wa mlima ni watu wako, watu wa Narok County ni watu wa kina nani? Kwani hao watu hawana baba? Sisi pia tuko na baba, na sisi tunasema sisi ni Wakenya, na William Samoei Ruto ni baba ya kila mtu katika taifa letu la Kenya. Na sisi tunahubiri amani, na hatutaki utumie vijana wetu kwenda kufanya maandamano ambaye unapanga, kwa sababu wewe ni baba maandamano, wewe ni baba matusi, wewe ni baba chuki, wewe ni roho chafu. Juzi alijaribu kupanga maandamano akapata watu 9. So sisi tutapiga kura, tupee Dollar Line, kwa sababu tunataka kushinda asubuhi na mapema.
Ama niseme asante sana kwa kunipatia tikiti ya UDA. Ningependa kabisa niombe nyinyi na tujaribu kabisa tuwe kitu kimoja hapa Emurua Dikirr, ndio tuweze kufanya kazi ya kujenga barabara, ndio tuweze kufanya kazi ya kuunganisha stima, ndio tuweze kufanya kazi ya kusomesha watoto wetu. Lazima sisi sote tuwe kitu kimoja.
Ile siasa tuko naye ni siasa ya Mheshimiwa Dollar Line. Na wacha nikwambie Mheshimiwa CS, na hii isikike kila mahali. Mimi na hawa vijana wa Emurua Dikirr tumesema hakuna mahali ya DCP katika Narok County. Hakuna kura ya DCP katika Narok County. Hata kama kuna mwenye anafikiria aenda apige kura, hiyo siku akienda kupiga kura, tutahakikisha amepiga kura UDA.